Vijana kama hawa ambao wana talent mbalimbali, lakini pia wanapoamua kugusa vitu ambavyo vinawabeba watu wengi pia, kwa sababu hapo wame create more opportunity kwa watu wengi pia. Mtu wa matangazo anapata nafasi ya kutangaza, kijana aliyekuwa na kipaji chake cha mpira ndio kinaonekana hivyo. Lakini sisi kwa taifa letu ndio amani na upendo vinazidi kufanya nini? Kuungana. Kwa hiyo mimi nakupongeza wewe na timu yako, na bahati nzuri nilivyokubali kwako nikakwambia yale maneno, nafikiri nilimwambia katibu mkuu, mimi tukishakubaliana jambo kichwani limebaki hilo. Yaani kama kuna mabadiliko nitarudi. Sasa maskini amehangaika kama unavyosikia usiku mzima mtu amesafiri. Yaani amehangaika kutafuta tiketi mpaka kufika hapa. Ni commitment ya hali ya juu sana. Kwa hadhi yako na watu wengine wangesema tu, sasa mheshimiwa unajua jambo lenyewe usiku huu hata watu wenyewe siwapati na nini. Tuna accept proposal yako. Nimalizie tu kwa kuwaomba wale ambao Mheshimiwa Katibu Mkuu atawapa jukumu la kushirikiana na Ally. Ndugu zangu, huyu sio mfanyakazi wa serikali. Halipi mshahara na Daktari Samia, lakini anamwazia mema rais wetu. Kwa hiyo niwaombe tuhakikishe kwa kadri tuwezavyo jambo hili linafanikiwa kwa ukubwa kuliko hata tuliokuwa tumefanya nini. Yaani ikifika mahala tunashangaana wenyewe, bwana limekuwa hivi. Na mimi mtakuwa mmenipokea vizuri jamani tukilifanya. Vinginevyo nitaona kabisa kumbe hao jamaa wananichekeaga tu pale tunakaa nao tunapiga. Kwa hiyo naombeni sana wale ambao Mheshimiwa Katibu Mkuu atawapanga kuanzia kwenye mkakati wa kuliboresha mawazo yenu, kama alivyo na passion na timu yake, basi na nyinyi muwe nao mara mbili zaidi, kwa sababu tunafanya kwa ajili ya wananchi huku tukitanguliza heshima na thamani tuliyopewa na rais wetu kwenye hii wizara ambayo ndio mambo yetu ya kufanya. Sambamba na hilo, niwaombe mkimwona mtu yoyote mwingine ana wazo anahangaika nalo peke yake, mleteni hapa. Tunaona jamani, hatuwezi, mimi Makonda siwezi kuwa na akili ya kila kitu. Kwa tutambue watu aidha kwenye ngoma, kuna watu wengine wazuri tu upishi wa mavyakula ya utamaduni, yani tutambue watu kwenye maeneo, wachoraji, tutambue maeneo kwenye maeneo tofauti tofauti. Alafu tukishatambua wale watu tukawaleta. Sasa wewe fikirie hiki anachokifanya Ally kitakuja kuwa kikubwa na itakuwa legacy ya nchi yetu, na itafika hatua itakuwa sio Ramadhani tu Cup kwa jina. Utashangaa pia mwezi wa Kwaresima ile kwa Wakristo utashangaa na wenyewe wanatengeneza jambo, unaona. Lakini yote yanatuleta pamoja.
Kwanza tunakushukuru sana kwa kuleta hii connection. Ramadhani Cup mwaka jana ilifanya vizuri sana na lazima wote tukubali kwamba Ally amekuwa one of the very close partners wa serikali, na sisi we are so much proud kwenye wizara tunapokuwa na wadau muhimu kama hawa, na kila unapoalika kwenye kazi za wizara basi atafuta mambo yake yote atakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru na kushukuru Ally kwa wazo hili. Mheshimiwa Waziri, sidhani kama kuna hitaji mjadala. Sisi tutalipokea, tutakaa na timu ya Ally na yeye mwenyewe on technical perspective, tuone namna ya kulitekeleza. Na kwa sababu sasa maelekezo yamekuwa ni kwenda mikoa mitano, sisi wacha tulichukue. Tunao BMT, baraza letu la michezo, na bahati nzuri Chacha yuko hapa. Mwaka jana wao walikuwa wameishia kutoa vibali, tufanyeni Ramadhani Cup, wakati fulani akasema mbona haijasajiliwa? Nikamwambia bwana ifanyike, mambo ya usajili yatafuata baadaye. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kukaa na timu, tutajadili, tutatengeneza ratiba, tuangalie vyote tunafanyia wapi, kwa utaratibu gani. Mheshimiwa Waziri, tutakupa taarifa tukiwa tumeshalichakata. Tutaenda kuchakata, utakaporudi Morocco tunakupa way forward tukiwa tumeshirikiana na Ally na timu yake.
Kiukweli lengo lako ndio lengo letu, na hicho unachokitaka ndicho tunachokitaka sisi. Kwa hivyo hichi tutakachokwenda kukifanya, nitatoa mfano, let's say Arusha tumesikia kulikuwa kuna Samia Cup. Kila sehemu tulikuwa tunasikia sehemu wanasema Samia Cup, Samia Cup. Lakini yetu sisi tulikuwa tuna display. Na kwa maana hiyo basi, this time nimeona nikushirikishe kakaangu kwa sababu wewe ufanyaje vitu vidogo. Wewe mambo yako ni makubwa siku zote. Yaani hiyo ni kweli. Kakaangu akisema bwana sasa hivi nataka festival ya Mama Ntilie itafika mpaka Marekani. Kwa hiyo hili jambo kwetu sisi lilikuwa dogo, lakini kwake lishakuwa kubwa tayari. Ndio maana umeona nimekuwa na moyo na nguvu ya kujivuta mpaka hapa, kwa sababu kama umeona zile namba zilikuwa ndogo, sasa hivi nadhani sijui hata Cuba zitawafikia kwa uwezo wako. Tumeongeza media partners. Basi kwa maana hiyo tutakuwa na partners wenzetu. Tutawachukua media ambazo zina operate Tanzania nzima. Kwa hiyo jambo tutalifanya kwa ushindani. Ushindani unakuja vipi? Ushindani wa media, ushindani wa kitimu, ushindani wa umaarufu, ushindani wa quality ya kudeliver. Asanteni sana. Mimi sina mengi ya kusema kaka.